Bwana, nikapita kwenye account ya Instagram. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao yani utapoteza followers wote lakini mimi nitabaki. Yeah, so kwanza hongera sana kwa hilo kwa sababu nakufuatilia sana yani unajua.
I said, asante sana. Thank you very much.
Nikaona umeposti pale kwenye IG yako ukasema you are very single. Au vipi? Very very single. Wema Sepetu status yake inasoma hivyo kwa uhalisia au uliamua tu kutupiga chenga?
That's for me to know and for you to find out.
Yaani jibu ni kwamba njoo Lepatio.
Uhakika. Noma sana Wema Sepetu. Sema Wema ni mmoja kati ya wanawake ambao naamini kwamba kuna foleni kubwa sana ya wanaume ambao wanakutamani, wanakufuatilia.
I said, nikikuachia simu yangu unaweza ukachanganyikiwa.
Ukipanga hapo unaweza katoka mpaka mwisho. Hatari. Umesikia huko mtu ana confess kabisa ni mmoja kati yao, unajua yes, naamini kabisa yani uhalisia ni kwamba una watu wengi sana, yani inawezekana hata millions of person wanatamani pia wangekuwa na wewe, wangepata hata mara moja tu nafasi ya kuwa na wewe, hata kukaa kupiga story na vitu kama hivyo, lakini wengine wanatamani kwenda deep zaidi na vitu kama hizo.
Yeah. Yani acha.
Una control vipi?
Yeah.
Maana wengine wanakuja na mahela ya kutosha, wengine wanasikia Wema kuna range nimekuagizia, si vitu gani?
Mwingine anamwaga kabisa hapa, anajifanya kama
Hey!
Ni principles tu, ukishaamua umeamua. Yani naweza kusema kwamba yes, siwezi kukataa kwamba watu wananisumbua. My DMs are blasting, My WhatsApp is hey, acha tu.
Zimejaa.
Sema ndo hivyo, utafanya nini?
Hatari.
It's the price you pay for being famous. Sasa mwisho wa siku mtu wengine wengi wao, sio wengine, wengi wao naweza kusema 85% kama sio 90, wengi wanakuwa wanakutamani tu kwa sababu wanakuona star, wanakuona unafahamika, wakikuona kwenye picha wanakuadmire. Kwa mtu anaona wanaume nyewe waga mnakuwaga mna mtindo wa kutest mitambo, mnajaribisha
Kutesti testi. Mimi mwenyewe nitatesti siku sio nyingi.
ikiitika nishakwambia niko single sasa hivi.
Sawa, si ndo yani umenipa nafasi ya kutesti mitambo, Wakitesti mitambo.
Yeah, kwa hiyo hivyo sasa mwisho siku mi mwanamke sasa unakuja unanitongoza, unaleta hela zako, nitakataa, si nitakuwa mwenda wazimu?
Utakuwa chizi kweli.
Utaleta hela zitachukuliwa, lakini mchezo hupati.
Kauli moja mbiu. Kauli moja konki sana. So wewe unatumia lakini kutumiwa hautaki.
Ah, no, sasa okay, nimekuomba wewe kakaangu, umekaa unasikia mwamala umeingia kwenye nini, alafu unasoma milioni 2, milioni 3, milioni 5.
Tin, tin, tin. Wacha.
Utairudisha? Asema ukweli, utairudisha?
Ya mtoto wa kike.
Ah?
Kama ni ya mtoto wa kike sitarudisha. Ya niga. Ya niga nitarudisha bwana. Mishe gani hizo?
Amna, my girls feel me, yani hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo men try their luck, you give them a chance, they wanateleza na wewe. You don't stay firm, ndio hivyo unabaki kuwa single kama mimi until the right man comes.
Hatari.
Yeah.
So since when uko single?
Yeah. Since last year.
Last year.
Yeah.
Iko kama mwezi wa ngapi hivi? Maana najua last year kuna vitu ulivipitia by the way.
Kama mwezi wa 9 fulani wa 10 hivi.
Mwezi wa 9.
Yeah.
Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 9 yani
yuko single.
maana unajua mtu ukiwa single kuna mawili. Mara nyingi watu wengi anakuwa single ili apate uhuru wa kupita na mtu yeyote. Alafu wengine anakuwa single hawaguswi. Mwezi wa 9 mpaka leo hujaguswa.
Yeah. For real.
Like seriously?
Like seriously. Like seriously. Sasa sijui labda leo Lepatio anaweza kapatikana mtu.
Kutu mama kutu.
Pale Lepatio pale.
Hemedi najua ni mmoja kati ya wale wanaume ambao wameunga kwenye foleni kwako Wema Sepetu. Hemedi, unaweza kukataa?
Bro, majibu Lepatio pale.
Au tayari? Asema kuna vitu utakuwa unajitetea na Lepatio. Hemedi, hujawahi kumtamani Wema Sepetu? Haizi.
Hemedi is a brother, tumefanya naye kazi.
Wema asema sijakuuliza.
Hemedi is a friend. Eh?
I'm a brother. I'm a more of a brother.
Yeah.
He's a
Partner kwenye
Mmefanya
friend kwenye
kazi.
kazi sana.
kazi. Yeah.
Yeah.
And
Sisi ni wafanya kazi.
Kuna zile time.
actually hata sasa hivi tuko kwenye nominations pamoja.
Yeah, sure thing, sure thing.
Yeah, so it's a good thing.
Yeah.
Na inawezekana Hemedi pia kwenye kipindi hicho mkiwa mna act pamoja, mnatokea kwenye movie pamoja, kuna zile scene ambazo zinakuaga mzee baba.
And here we are. Ziko kidogo deep,
Yeah.
Hujawahi kushtuka hata sehemu ya movie?
intimate.
Kushtuka kupo, lakini lazima ukumbuke misingi ya kazi na uko pale kwa ajili gani. Kwa hiyo tu Tunashtuka alafu tunafanya kazi.
Mnashtukaga. Maana baadaye pia kuna time mnaweza
Kibinadamu au si?
Kibinadamu.
mkazunguka mizunguko mkachoka usiku kajikuta labda mmelala sehemu moja.
Hamna guys,
Saa hizo hazitokeagi.
Hamna. Na.
Utaratibu huu hamna mzee. Kazi yetu ina misingi yake na huwa watu wanajaribu sana kuiheshimu.
Yeah.
Lakini hiyo nafasi ingetokea kwako.
Kwa sababu mwisho wa siku ukiendekeza hivyo na kazi yenyewe inakuwa ipo.
Yeah.
Lakini umemsikia alivyosema she's single, so maybe you never know.
Yeah. Tonight.
Uko mbele mbele.
Yeah.
You rappers get ignored, me, I'm who they checking for.